Biashara ziko nyingi sana. Sasa ufanye biashara gani? Kuna vitu vifuatavyo unaweza ukavitumia kama sehemu ya kuamua wewe unatakiwa kufanya biashara gani. Usichague biashara ambayo uhitaji wake wa kuimarisha inahitaji pesa nyingi ambazo hazihusiani moja kwa moja na bidhaa unazouza. Nitatoa mfano. Kwa mfano, kuna watu wengi wanafanya makosa, unakuta anataka kufungua duka la nguo kwa mfano. Alafu anakuambia anamtaji labda milioni 2. Alafu gharama za frame ili aweze kuanza kulipa mpaka amezitengeneza ile frame na kila kitu, anatumia milioni 1,600,000. Alafu nguo zenyewe ndio 400,000. Tunasema hapo unafeli. Unless kama ni biashara yako ya pili au ya tatu, au kama umejaliwa umepata mtaji mkubwa sana wa kujitosheleza, ambao maana yake kiwango cha mtaji ule working capital utakaoingiza kwenye biashara unatakiwa kikawaida uwe mkubwa kuliko mtaji ambao umezama kwenye vitu ambavyo havihusiani moja kwa moja na biashara. Sio kama umeelewa vizuri? Ni kweli kwamba inahusiana, unahitaji frame, lakini ni ya kiwango gani, ni ya aina gani? Hivyo ni vitu unatakiwa viangalie. Kwa hiyo unapoanzisha biashara usichukue hela nyingi ukaenda kuiweka kwenye kuifungia, maana yake umeifunga, haiwezi kukusaidia moja kwa moja kwenye biashara yako. Ndio maana unakuta kampuni nyingi za vijana vijana zinakufaga kwa sababu hiyo hiyo. Kuna mmoja nilikutana naye siku moja amefungua duka, amefungua ofisi. Of course ni nzuri kweli kweli. Amenunua furniture kama za milioni 8. Furniture kama za milioni 8 hivi. Ofisi ukienda yani ni classic. Lakini kwa nature ya biashara yake hakuna mteja anakujaga pale ofisini. Yaani kwa nature ya biashara yake hakuna mteja anakanyaga pale ofisini. Unajua kuna biashara za hivyo ambazo mtu hatahitaji kuja ofisini kwako. Lakini ndo amewekeza. Alafu kule ambako kunahitajika awekeze ili biashara ifanye vizuri, ameweka hela kidogo. Ninavyozungumza naye sasa hivi alishafunga hiyo ofisi. Naongea naye akasema, nimeamua kwanza nirudi kwanza nianze kufanyia kazi nyumbani. Nikamwambia sio umeamua. Ni kwamba mambo yameshindikana. Kwa hiyo unapoanza biashara usiangalie sana muonekano. Ukifanya hivyo maana yake utaharibu. Pesa nyingi inatakiwa iingie moja kwa moja kwenye bidhaa au kwenye huduma ambayo unazalisha. Tumeelewana vizuri jamani? Kwa hiyo ukiona biashara ambayo inachukua pesa nyingi kwenye vitu ambavyo havihusiani moja kwa moja na biashara yako, tafsiri yake ni kwamba hiyo biashara inaweza isiwe sahihi sana kuifanya. Inawezekana unaweza ukaifanya, lakini sio kwa wakati huo, ni kwa wakati mwingine.